Leo nimefanya ziara hii kwa lengo moja kubwa. Tumezindua msimu wa kilimo. Tumezindua rasmi msimu wa kilimo katika wilaya yetu ya Kisarawe, na nikapata fursa pia ya kupita kwenye mashamba yetu, baadhi ya mashamba yetu makubwa kwa wakulima wetu wakubwa kuangalia, maana kwa swala zima la kilimo cha korosho tayari wenzetu wengine wameanza kuvuna sasa hivi, muda tu wameanza kuvuna. Kwa hiyo tunapita kuangalia ukusanyaji wenyewe unafanyika vipi, kama kuna changamoto zozote na vitu vya aina hiyo. Tumefika kwenye shamba hili, tumejionea shamba kubwa, shamba zuri, liko safi na uvunaji unaendelea, na tunaamini kwa sababu mpango wetu kama wilaya, matarajio yetu ni kukusanya tani 400 kwa msimu huu. Sasa tunaamini tutazifikisha. Na kikubwa ambacho kimekuwa ni changamoto kubwa katika ukusanyaji wa kufikia malengo ya ukusanyaji ni swala zima la kang'omba. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi nimetoa maelekezo ya wazi kabisa. Tumeanza kwa nguvu kubwa kuliangazia hili. Korosho zetu nyingi zinazalishwa Kisarawe, zinakusanywa, zinapelekwa wilaya nyingine, wilaya jirani. Sasa kwa mtindo huo kwenye hizo wilaya jirani kunaonekana ndio wamezalisha korosho nyingi zaidi kuliko Kisarawe. Tunaendelea Kisarawe hatujazalisha kwa kiwango ambacho tulijiwekea kama malengo. Kwa hiyo hilo hatuwezi kulivumilia. Kuanzia sasa hivi tunaanza mkakati wa nguvu sana. Mkakati wa nguvu. Mwaka jana, taarifa za mwaka jana zinaonyesha hili ndio lililotuangusha zaidi. Sasa safari hii tumeshaanza mkakati wa nguvu sana kuhakikisha kwamba tunazuia hivyo vitendo. Korosho inayozalishwa Kisarawe inatakiwa ibaki Kisarawe, itoke kutokea Kisarawe na mahesabu yao yakae vizuri kwamba tuweze kujua sasa Kisarawe tumezalisha kiasi gani na kiasi gani tumeweza kuchangia kwenye mapato ya halmashauri na serikali kwa ujumla kupitia kilimo cha korosho, kilimo ambacho ni zao kubwa sana ambao tulitegemea katika wilaya yetu, miongoni mwa wale mazao makubwa ambayo tunayategemea.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111. Kumbukumbu namba ni 255 au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.